Bwana fundi, mambo vipi?
Shwari, lete habari.
Kwa majina yako?
Naitwa Juma Hamisi.
Juma, ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Simba Sports Club.
Naam.
Baya ubwela.
Ah, baya baya.
Bwana, msimu wa 2024 kuelekea 2025 umekamatika. Je, vipi maoni yako kuhusiana na klabu yako ya Simba kwa kukosa vikombe na kuambulia medali ya shirikisho? Una yapi maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba Simba tujipange kama vile tunapotengeneza timu, tuendelee kutengeneza timu ili ikae sawa, tuweze kushindana na wakubwa huko juu.
Kwani Simba mlikuwa mnatengeneza timu?
Ehe.
Sasa mbona mkutoa taarifa?
Ah, kila mtu alikuwa anajua Simba tulikuwa tunatengeneza timu, bado tu hatujakuwa na timu imara.
Au kwa kuwa mmekosa kikombe?
Hapana, sio kwa sababu ya kukosa. Tulikuwa tunatengeneza timu na kila mtu anajua mwaka jana tuliposajili mpaka mwaka huu mazingira yalivyoendelea, nadhani vijana wameonekana na wote ni watoto, hawakuweza kuingia moja kwa moja wale. Ndio kwanza tunapambana.
Naye Mutale ni mtoto?
Hatumaanishi utoto kama unavyofikiria, tunamaanisha kwamba walikuwa ni wachanga katika upande wa Simba. Ehe.
Ona klabu yako, benchi la ufundi, kwa namna klabu yako inavyoendeshwa, yapi maoni yako? Nini kiongezwe na nini kipungue ili kuzidisha ubora na mnavyokuwa mnaendelea kutengeneza timu yenu ili zidi kuleta matunda mazuri?
Ubora ni kuongeza wachezaji wenye quality zaidi ambao wataweza kupambana na mtu yoyote tutakayekutana naye mbele. Ndio ubora unaotakiwa. Na mwalimu ajipange kutengeneza kikosi ambacho kitaleta ushindani. Hilo ndio tunachohitaji mashabiki.
Na kwenye upande wa usajili
ndio waongeze wachezaji ambao wanahitajika.
Kama wapi hao?
Sehemu za ushambuliaji waongeze, sehemu ya ukabaji, mamido wale wazuri wazuri wenye kukaba vizuri.
Kwani Mukwala hatoshi?
Ah, Mukwala hawezi kutosha kwa sababu ukizingatia mazingira ya Mukwala peke yake huwezi kutengeneza kikosi ambacho chenye uimara. Panahitajika watu wawepo, akitoka mtu anaingia mtu.
Kwa hiyo Mukwala aende zake.
Inawezekana akaenda, hiyo itategemea na maoni ya mwalimu. Kwa sababu mwalimu ndo anayeweza kujua Mukwala kama anatosha au hatoshi, mwalimu ndo anajua. Lakini kwa sisi mashabiki tunahitaji aongeze watu ambao wenye uwezo wa kuweza kutengeneza vitu ambavyo tunaweza tukashindana na mtu yeyote, hata kama anakuja Wydad tukaweza kuweka bato la maana.
Na kuondoka kwa Ngoma wewe unalichukuliaje?
Kama mkataba umeisha na mwalimu amhitaji basi, kwa sababu siwezi tena mimi kudauti hali ya kuwa mwalimu mwenyewe ndo alikuwa ashasema basi, hilo siwezi kudauti. Lakini
mwalimu akisema wewe unalipitisha.
Eh, anapotaka mwalimu ndio ambaye mwalimu anatengeneza kikosi. Haiwezekani mshabiki uje kusema hali ya kuwa wewe ni mtu mwenye kusikiliza tu, oya oya huku tunaenda hivi na nini.
Na vipi upande wa mashabiki wenzako ambao wanamshindilia maneno makali Mangungu, wewe unalichukuliaje hili? Wanamtuhumu kuwa yeye ndio anaifanya Simba kukosa vikombe na kupitia wakati mgumu na changamoto inayopitia klabu ya Simba. Wewe unalionaje hili?
Ah, hilo linaleta mtafaruku kwa sababu lengo letu sisi ni kushikamana katika nguzo moja, kutengeneza kikosi kilichokuwa imara.
ndio,
Sasa inavyoanza mipasuko kama hiyo ni mtafaruku ambao hauleti maana katika timu. Kuongeza migogoro haileti maana. Maana halisi kwamba tutengeneze kikosi tushikamane wote kama inavyoleta slogan yetu kwamba nguvu moja. Sasa kama nguvu moja inakuwaje wengine tunaanza kushikana vidole? Tunaanza kunyeshana vidole mara huyu hivi hivi, nguvu moja iko wapi hapo?
Kwa hiyo Mangungu aendelee.
Eh, kama muda bado hujaisha kwake aendelee.
Mangungu mitano tena.
Eh, si mpaka muda wake uishe.
Asante.
Eh.